بحبك يا قبلة العالمين ترنم قلبي وزاد
Marhaban bikum mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena katika kipindi chetu cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika awamu ya vipindi vilivyopita vyetu vitatu, tulianza na kuzungumzia kuhusu saum katika lugha na katika sheria. Ama ya tatu tulizungumzia kuhusu lini saum ilifaradhiwa. Insha Allah katika kipindi cha leo tutataka kujua zaidi na kufahamishwa ni zipi zenye kubatilisha saum ama zipi zenye kuharibu saum. Sheikh Abu Shuraim, insha Allah tutataka tufahamishe leo ni zipi zenye kufunguza saum, ni zipi zenye kubatilisha, ama kwa lugha nyingine ni zipi zenye kuharibu saum.
Naam. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Jambo la kwanza ambalo ni lenye kubatilisha saum ni al-aklu washurbu, ni kula na kunywa. Na hili nafikiri tulistadili aya yake katika kipindi kilichopita pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layl, ya kuwa katika usiku wa funga ama usiku wa saum tuna haki sisi kula kunywa mpaka itakapokuingia alfajiri ya ukweli.
Naam. Ila al-layl. Naam. Naam. Naam.
Kuanzia hapo sasa alfajiri iingie mpaka kuzama jua, tutakuwa haturuhusiki sisi kula wala kunywa.
Naam. Wala kunywa.
Na lau kama mmoja wetu katika wale ambao wako katika somo atakula ama atakunywa, basi bila shaka somo yake itakuwa ni batil, itakuwa imevunjika.
Naam. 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 Afwan ustadhi, je, kwa yule mwenye kusahau?
Ama kwa yule mwenye kusahau akala ama akanywa ama akafanya kitu chochote ambacho kitakuwa ni chenye kuvundia somo yake, basi somo yake itakuwa iko sawa, kwa sababu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi sahihi, hadithi iliyopokewa na Imamu Bukhari na Imamu Muslim, man nasiya, mwenye kusahau, wa huwa saimun, na yeye yuko katika saum, fa akala au shariba, akala ama akanywa, falyutimma saumahu, basi ni atimize ile somu yake, fa innama at'amahu Allahu wasaqahu, kwani aliyemlisha yeye na aliyemnywesha yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo mtu kuivunja somu yake kwa namna ambayo ni ya kusahau, basi somu yake inabaki kuwa sahihi wala haivunjiki.
Naam. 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 Na kuna hili jambo ambalo pengine wengi hulifanya, hili jambo la kufanya kitu pasina mtu kujua kwamba ni kenye kubadilisha ama ni kenye kuvunja somo, au kwa yule mtu mwenye kulazimishwa kufanya kitu,
Naam. Kufanya kitu gani kulazimishwa?
yani kulazimishwa kula.
Oh, naam. Tukianza na mwenye kutojua kuwa jambo hili mimi nalifanya na sijui kama litapelekea somo yangu kuvunjika.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Al-Qur'anul Karim, laysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum, hakuna makosa ikiwa nyinyi mutakosea kwa njia ambayo ni ya kukosea hamukujua, walakin ma ta'ammadat qulubukum, lakini mutaandikiwa madhambi pale mnapofanya kosa kwa kujua kuwa ni kosa. Kwa hivyo mtu ikiwa atakuwa amefanya jambo la kumvundia swaumu bila ya kujua kuwa jambo hili linaweza kumvundia swaumu, basi bila shaka saumu yake itakuwa iko sawa. Ama yule mwenye kulazimishwa, kama ulivyouliza, nafikiri umeuliza hivyo, yule mwenye kulazimishwa kula katika mchana wa Ramadhani au akalazimishwa kunywa au akalazimishwa kufanya jambo lolote ambalo ni lenye kubadilisha somu, hali kadhalika huyo hatoandikiwa madhambi wala somu yake haitobatilika kwa sababu amelazimishwa.
Naam, naam. Ndio. Ni lenye kubatilisha. Naam. Naam.
Na ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi ya kuwa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, tajawaza li an ummati, yani.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ama hapa tutakomea katika kipindi chetu cha leo. Alhamdulillah, Sheikh Abu Shuraim amefikiwa kutueleza kwa uchache kwa alichoafikiwa. Insha Allah kwa kipindi kitakachokuja tutaeleza zingine zenye kuvunja saum. Leo tumeelezea mambo mawili, al-aklu washurbu.
وزاد الحنين.